Leo ni siku ya kimataifa ya benki na lengo la siku hii ni kutambua mchango wa benki katika kufadhili maendeleo endelevu na kutoa ujuzi. Hali kadhalika bila kusahau jukumu muhimu la mifumo ya benki katika kuchangia uboreshaji wa hali ya maisha. Namna katika kuangazia siku hii ya kimataifa benki, tuko na mkuu wa kitengo cha wateja binafsi kutoka CRDB, lakini kabla ya kwenda kwake tutazungumzia hiyo benki ambayo ilianza kama benki ya maendeleo vijijini benki ya wakulima na CRDB, benki ya
Ya maendeleo vijijini.
maendeleo vijijini.
Yeah.
Tutaitizama hiyo, lakini kwanza tusikilize taarifa hii halafu tutazungumza na ndugu yetu kutoka CRDB.
Leo dunia inaadhimisha siku ya mabenki ulimwenguni. Siku hii ilianzishwa na shirika la Umoja wa Mataifa UN Disemba 9 mnamo mwaka 2019 ikiwa na lengo la kuchochea matumizi ya benki kwa usalama wa fedha na uchumi endelevu. Wataalamu wa masuala ya kiuchumi kutoka Chuo Kikuu cha Oxford nchini Uingereza wanadai ulimwengu unahitaji huduma za kibenki kwa sababu kwanza, benki inahifadhi pesa au rasilimali zako kwa usalama. Pili, benki inakuweka karibu na huduma mbalimbali ikiwemo mikopo na bidhaa kwa riba elekezi. Pia wataalamu wanadai ukitumia benki inakuwa na ushahidi wa malipo yako yote utakayoyafanya kupitia njia hiyo. Tanzania pekee ina jumla ya mabenki 62 pamoja na taasisi mbalimbali za kifedha ambazo tayari zimesajiliwa na Benki Kuu ya Tanzania. Historia ya benki ilianza miaka 2000 iliyopita ambapo wafanyabiashara wa zamani walibadilishana nafaka kwa bidhaa na wakulima. Kwa wakati huo, viongozi wa tamaduni walikubali kutoa mikopo ya vitu huku wakiweka akiba ya baadhi ya vitu, na hapo ndipo utawala wa fedha ukaingia na wafanyabiashara wakaamua kutumia fedha wakati wa kuweka akiba, kukopeshana na hata kununua bidhaa. Na baadaye mabenki yakazaliwa kaskazini mwa Italia kwenye ngome takatifu ya Roma mnamo karne ya 15 na 16, na baadaye yakasambaa kaskazini mwa bara la Ulaya. Lakini kwa nini sasa ulimwengu unahitaji huduma za kibenki?
Maisha siku hizi yamebadilika, kutembea na pesa mfukoni ni hatari sana kwetu sisi. Tunaweza ukatembea nazo kutana vibaka ukakabwa, lakini pia kupitia benki unaweza kuweka pesa yako kwenye akaunti ya benki na ukafanya matumizi yako mengine yote. Kuna siku kuna vitu vingi vimeunganishwa kwenye mabenki haya.
Uwepo wa benki unatusaidia kuhifadhi pesa zetu, pia unatusaidia kwenye vikundi vidogo vidogo, tunakopa, tunarejesha, maisha yanaendelea.
Tungeomba maboresho kwenye huduma za mitandao. Kwa mfano, ukitumiwa pesa uweze kuona ile meseji kwa haraka, lakini pia ukitoa pesa uweze kuona meseji pia kwa haraka.
Mabadiliko ya science na teknolojia kadri siku zinavyokwenda yanazidi kuitanua huduma hii. Kama inavyokumbukwa, miaka ya 2005 hadi 2010 vituo vya mabenki vilipatikana eneo fulani pekee, lakini kwa sasa mtumiaji anaweza kutumia huduma za kibenki hata akiwa nyumbani kwake kupitia simu yake ya mkononi.
Naam, asante sana, na tuko na Bwana Steven Adili, yeye anatoka CRDB, ni mkuu wa kitengo cha wateja binafsi kutoka CRDB. Kwa hiyo ukiwa na hela nyingi wewe ndio unakutana naye huyu jamaa pale benki CRDB. Karibu sana. Nyie watu wa benki mnasherehekea vipi siku ya benki duniani?
Actually kusherehekea kwetu ni kuonyesha bidhaa zetu ambazo tumezifanya kwa muda mrefu, lakini na namna ambavyo tunaweza tukawasikiliza wateja na kutengeneza bidhaa ambazo zinaendana na mahitaji yao. Kwa hiyo hii ndio namna ambayo huwa tunasherehekea na tunasherehekea kila inapofika tarehe ya leo.
Tarehe leo.
Yeah.
Huko CRDB, unaweza kutuambia kwa kifupi tu CRDB imetoka wapi mpaka ikaja kuwa benki kubwa na iliyofanikiwa kiasi hiki?
Na. Yeah, hilo ni swali zuri sana na ni swali ambalo linavuta fikra nyingi toka ambapo tumeanza mpaka leo.
Ndio.
Lakini kwanza tulianza kama mwaka 1996 kama matokeo ya privatization, ubinafsishaji, yes.
Ubinafsishaji.
Kipindi kile wakati tunabinafsishwa, ilikuwa imewekwa dedicated benki kwa ajili ya vijijini na yes, ya ushirika, yes.
Benki ya ushirika na maendeleo vijijini huko na
Kwa hiyo sasa ilipoanza ile, of course ukiwa dedicated kama chini ya serikali inabidi ufanye kile ambacho umepangiwa. Lakini baadaye ilipokuwa imebinafsishwa sasa tukawa tuko huru Kufanya biashara kama commercial bank. Na kuanzia hapo ubunifu ukaanza, na tumefanya ubunifu mwingi sana, na katika industry sisi ndio kinara. Kama unaposikia sim banking, hata mabenki mengine wakiwa wanarifaa kwenye mobile banking wanaita sim banking, lakini ukweli ni kwamba sim banking ilianzishwa CRDB na iko CRDB pekee. Lakini vile vile unaposikia Tembo kadi, hata mtu akienda benki nyingine anasema Tembo kadi, lakini ni kwa sababu ile kadi ya kutolea fedha kwenye ATM ilianzishwa benki ya CRDB hapa Tanzania.
Ala.
Lakini kwa mawakala vile vile sisi ndio waanzishaji. Kutuma fedha kwenda kwenye mitandao ya simu au mitandao ya simu kuja benki, sisi ndio waanzishaji. Na sisi mpaka leo ndio benki pekee ya Kitanzania ambayo imevuka mipaka ya Tanzania. Tuko Burundi, tuko Kongo na tumefungua ofisi nje ya Afrika, tuko Dubai. Kwa hiyo sisi ni kinara na kiongozi katika industry ambayo tuko.
Yeah. Hongereni sana. Na ubunifu wenu umepeleka mpaka mmekuja sasa na hizi bondi za miundombinu za Samia, au sio?
Naam, sisi tulikuwa benki ya kwanza kwanza kuanzisha bondi ya Green Bond.
Green bond ilifanikiwa sana ile.
Yes, ilifanikiwa sana. Lakini vile vile tumekuwa ni benki ambayo kila mara tunaangalia nini kinahitajika. Na katika hili tunaangalia end to end kwa mtu binafsi, biashara pamoja na serikali. Kwa hiyo tumekuja na hii infrastructure bond ambayo inaitwa Samia, ambayo tunahakikisha ya kwamba Watanzania wengi wanaweza kwanza kuwekeza na kupata faida, lakini uwekezaji wao unakuwa ni faida kwa nchi. Kwa maana ya kwamba zile fedha zote ambazo zinatoka kwenye Samia Bond zitaenda kujenga barabara chini ya TARURA. Kwa maana ya kwamba unapowekeza wewe huwezi kujua bwana, ile barabara ambayo ilikuwa inakukera kila siku inaweza ikafikiwa na fedha hizi.
Ikajengwa kabisa. Kwa hiyo fedha zako unapata faida, barabara inajengwa na wewe hupotezi kitu.
Yes. Yes, faida mara mbili.
Na taifa nalo linapata faida
Taifa linapata faida. Tuko ndani hapa na mkurugenzi wetu wa masuala ya biashara,
na maendeleo ya biashara.
anaitwa Mark Mwinshaha, anko. Ana safari moja ambayo atatuambia kwa sababu kuna kazi hii inakwenda, lakini kumekuwa na maswali mengi sana. Bwana Adili, kuna mtu ambaye ameandikia kutoka Uingereza anataka kununua hizi bondi, anatakiwa kufanyaje?
Yes, hilo ni swali zuri sana. Kuna njia tatu ambazo mtu anaweza akanunua hizi bondi. Wale wateja wote ambao wanatumia sim banking, kwa kutumia simu yako ya mkononi unaweza ukanunua bond hata ya bilioni 20 kwa kutumia tu simu ya mkononi. Lakini vile vile wale ambao wako Tanzania wanaweza wakatembelea matawi yetu popote akawekeza ile bondi yake ambayo anataka kununua. Lakini vile vile tuna mawakala ambao tunafanya nao kazi, ambao wanafanya haya masoko ya hisa, nao pia wanaweza wakakuona na ukanunua bondi. Na kama nilivyosema, hati fungani hii ni kwa ajili ya Watanzania wote, ni kwa ajili ya mtu mmoja mmoja, kwa ajili ya biashara, taasisi za serikali, mashirika binafsi na mashirika ya serikali. Yoyote ambaye anahitaji kuwekeza tunamkaribisha, na mtu asijali bwana. Hata kama una laki tano kako, karibu CRDB, wekeza, anza kupata faida.
Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye yuko nje ya nchi na hana app hii ya CRDB, anafanyaje kununua hizi bond?
Tuna utaratibu mzuri. Kwanza kumbuka sisi tuna diaspora banking ambao tunawawezesha Watanzania walioko nje ya nchi kuweza kuleta fedha nyumbani. Tuna watu ambao tumeingia nao ubia, ambao tunafanya nao hiyo namna ya kutoa fedha nje kuja hapa nyumbani, na ni njia za kawaida, ni njia ambazo sio inasafiri kwa ndege, ni njia ambayo inasafiri kwa mtandao. Kwa hiyo unaweka pesa, saa hiyo hiyo inakuwa imefika kwenye akaunti yao. Kwa hiyo kwa kutumia utaratibu huo na kitengo chetu cha diaspora, basi tunaweza kumsaidia na akawekeza bila tatizo lolote.
Swali lingine ambalo limeulizwa sana ni 12% ambayo inatokana na hii, na mnasema mnailipa mara 4 kwa mwaka.
No. Correct.
Mnalipa kila baada ya miezi mitatu, mnalipa 12% au 12% inalipwa mwisho wa mwaka, na baada ya miezi mitatu huwa mnalipa kiasi gani? Ndio hapo
Very good. Hilo ni swali la kitaalamu kidogo, lakini nitajaribu kueleza katika lugha rahisi sana.
ndio.
12% hii ni kwa mwaka, kwa maana ya kwamba ile 12% unaigawanya kwa siku 365. Lakini faida, wewe unapata faida kila siku. Yaani kila siku tunapolala na pesa yako kuna kifaida kinaingia, kinaingia, kinaingia. Sasa ile faida inapojikusanya kila baada ya miezi mitano tunaichukua, miezi mitatu tunaichukua tunakupatia. Kwa hiyo 12% ni kwa mwaka, Lakini malipo ni kila baada ya miezi 3. Sijui lugha imeeleweka.
Kwa hiyo kila baada ya miezi mitatu utapata malipo, mwisho wa mwaka utapata faida yako ya asilimia 12.
Correct.
Ndio unachokisema.
Yes, yeah.
Tukichukua mfano wa 500,000 tunaweza tukaizungumzia hiyo.
500,000 nadhani tunaweza tukaizungumzia. Ngoja niangalie hesabu zangu.
Na Salim, kuna swali nimeuliza na vijana, nikaambiwa ile ishu ya CRDB hizo 12% wanakuwa wanatuwekea kila mwezi.
Ndio hili jibu amejibu sasa hivi hapa. Kwa hiyo ngoja tufanye, maanake unajua inabidi tuivunje kwa lugha nyepesi kabisa.
Watu wanataka waelewe.
Ukiweka 500,000 baada, maanake ukiweka leo mwezi wa 5 ndio fedha za kwanza zitaingia, sio?
Correct, yes. Yeah.
Kwa hiyo mtu atapata kiasi gani mwezi wa 5?
Aha, ngoja nijaribu kufanya mahesabu hapa.
Tupige no, Ni mahesabu mepesi kabisa. Wakati unafanya mahesabu tuko na Mark Mwinshaka.
Naam.
Mark, kunasikia kuna safari ya kwenda Mwanza. Tunakwenda mikoani kwa ajili ya watu wapate fursa ya kununua hizi bond. Hebu tuambie tunaanzia wapi na tunaenda kufanya nini?
Asante anko, nimeshtuka kidogo na vazi lako la leo.
Hivi haukuambiwa kwamba unataka kuvaa hivi leo? Nafikiri wewe na Naa hamkupata ile email.
Hatukupata. Asante sana anko. Kimsingi ni kweli sisi na CRDB Bank tunaianza safari nyingine tena ya haya mahusiano yetu ambayo tumekuwa nayo, na kama ambavyo inafahamika kwamba ni banki inayomsikiliza mteja, na hili swala la Samia Infrastructure Bond haliwezi kuisha tu Dar es Salaam kama ambavyo ipo. Adili anasema wana matawi zaidi ya 206 sahihi na
Na
60 nchi nzima.
260 sahihi kabisa. Kwa hiyo na sisi tukasema kwa nafasi hiyo tuweze kutumia hizi platform ambazo tuko nazo, wings ambazo tuko nazo. Kwa Crown Media kwa kushirikiana na CRDB Bank sasa tunaanza kwenda mikoani, na uhalisia ni kwamba tunataka kwenda kuhakikisha tunaifikisha hii bond kwa wahusika zaidi. Kwa kuanzia tunaanzia na Mwanza tarehe 6 tutakuwa pale City Mall, na watu wengi wameshakuwa wamealikwa kwenye hili zoezi, lakini sisi kama media wapo wateja ambao na sisi wanatusikiliza. Kwa tutapata nafasi ya kuwatembelea mmoja mmoja kwa nafasi na kwenye makundi yao, kwa sababu inaruhusu hii bond ukiwa na 500,000 unaweza kuinunua. Kwa hiyo hilo hasa ndo ambalo tunaweza kuanza nalo kwa wakati huu.
Kwa hiyo tunakwenda mikoa mingapi?
Mikoa iko mingi, tunajitahidi kadri ya uwezo wetu, ikiwezekana tuwafikie Watanzania wote. Kwa kuanzia tutaanzia na Mwanza, na badala ya safari ya Mwanza, hii safari nyingine zitakuwa rahisi kuzieleza kwamba ni wapi tunaenda, lakini la msingi hasa ni kwa ajili ya Samia Infrastructure Bond.
Ndio. Kabisa Mwanza, kaeni tayari, tunakuja huko. Kawe kama una fungu lako lile unataka kuwekeza, tutakuwepo sisi, watakuwepo watu wa CRDB na kukwambia kabisa kitu gani ambacho utakipata. Bwana Adil, tuko tayari?
Tuko tayari. Sasa hapa ili iende vizuri, ngoja nianze na milioni 500.
Haya. Ndio.
Najua inatisha kidogo, lakini milioni 500 utapata faida ya milioni 300 katika uwekezaji wako kwa maana ya miaka 5.
Ndio. Aha.
Kwa hiyo kwa ujumla wa pesa uliowekeza na ile faida uliopata ni milioni 800. Ya, sasa tunapokuja kwamba kila baada ya miezi 3 utapata shilingi ngapi? Kwanza kwa mwaka utapata milioni 60.
Milioni 60 katika hiyo milioni 500. Aha.
Yes, katika ile milioni 500 ambayo umeweka. Lakini ukienda sasa ukasema kila baada ya miezi 3 utapata shilingi ngapi? Kila baada ya miezi 3 utapata milioni 15.
Ala.
Kwa hiyo huu ni uwekezaji mzuri sana ambao kiukweli wale wazee ambao wanastaafu leo wanalipwa milioni 800 na pension fund analipwa milioni 200, milioni 300. Huu ndio uwekezaji mzuri kuliko sijui kuwekeza kwenye kitu ambacho hujawahi kukifanya. Unanunua daladala ya kwenda Mbagala au unaambiwa ufuge nguruwe ambazo hujawahi kufuga au ufuge kuku. Hapa ndio kuna uwekezaji wa uhakika.
Na uhakika hakuna wasiwasi, manake hilo swali ambalo unaulizwa sana ni kwamba hizi fedha zinaweza kutokea chochote, zinaweza zikapotea.
Sisi benki ya CRDB kwanza tunaendeshwa kwa misingi na taratibu ambazo zimewekwa na BOT, lakini vile vile tunasimamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Na hapa kwenye hili tunalolifanya kuna mkono wa serikali, lakini kuna CMSA ambao ni msimamizi wa masoko ya hisa na fedha. Kwa hiyo hapa hakuna uswahili wa aina yoyote, na dirisha hili litafungwa. Uwekezaji ni kuanzia tarehe 29 mwezi huu tangu ambapo tumefungua, lakini tarehe 17 Januari tutafunga mnada.
Kwa hiyo ukichelewa hapo hautaweza tena kununua.
Sasa.
Ndio maana ni muhimu sana watu kuwahi na kununua hii bonde. Na hata kama una milioni 2, milioni 3, milioni 4, karibu ununue uweze kufaidika.
Weka. Kitu kingine ambacho Temi najua kuna kitu nataka kuuliza. Kwa mfano kabla dirisha halijafungwa, kwenye bonde nikiingia naweza nikaweka laki, nikaweka 200,000.
Naam. Of course unaweza ukaweka kwa kiasi ambacho unahitaji, hata mara 20, mara 10 kabla dirisha halijafungwa unaweka. Hata kama ukiamua kila wakati utaweka sijui 500,000, 600,000, 700,000, hiyo inaruhusiwa. Dirisha likishafungwa kutakuwa hamna nafasi tena.
Alafu nyinyi ndio mtazikusanya zile zote na kusema kwamba hizi ni za Temi Dayo.
Yes. Yeah.
Temi.
Yeah, mimi nataka kujua umesema hapo umehitaji milioni 800 kama faida. Mfano labda mimi nimekuja na milioni yangu 50 faida na uwekezaji.
Faida na uwekezaji.
Nimekuja na milioni yangu 50 nimenunua bondi pale nikitegemea kupata milioni 30 ya juu baada ya miaka 5. Ile pesa, ile bondi nikishanunua nikiwa na ile hati yangu naweza nikaombea mkopo
Yes. Ile hati kwanza unaombea mkopo benki yoyote. Lakini tunakushauri ukiomba mkopo basi ombea hapo hapo ili mambo yaende kwa haraka.
kwa sababu inamsikiza mteja.
Uko usiende mbali.
Kwa sababu tunamsikiliza mteja, uombee hapo hapo upate mkopo na unapata mpaka 80% ya uwekezaji wako. Lakini vile vile bondi hii kama utaona ya kwamba labda huihitaji, unaweza pia ukaiuza. Kwa hiyo haina maana kwamba ukilishika basi limekung'ang'ania, hapana. Unaweza ukauza, lakini uwekezaji huu ni mzuri na tunashauri Watanzania kuwekeza.
Na kama mazingira ni mazuri unaweza kuuza kwa faida.
Kabisa kabisa, ya.
Kuna huyo mtu anasema siku nikijua maana ya bond vizuri na hisi ndio nitafanya uamuzi. Hebu mueleweshe maana ya bond ni nini? Huyu anaitwa Stanley Kashmiri.
Maana ya bondi ni uwekezaji, na jana niliongea kwamba kama ambavyo mtu unaweza kununua mbuzi ukasema faida ikipanda nitauza huyu mbuzi, au ukanunua mahindi wakati wa mavuno ukasema wakati wa njaa nitauza kwa faida. Ndivyo hivyo hivyo unapowekeza pesa yako benki, na najua Kikeke wewe unawekeza mpaka kwenye zile FDR, kwenye savings, kuna ka amount kidogo ambako huwa unaingiziwa kama faida.
Ndio.
Lakini sasa hii faida ya bondi iko juu kidogo, kwa sababu huwa tunaichukua kwa madhumuni maalum. Tunachukua twende tukawekeze kwenye barabara. Barabara italeta maendeleo na itarudisha fedha. Kwa hiyo ikirudisha, na sisi tunakurudishia kile kiasi ambacho tumekubaliana.
Okay. Kuna wale ambao ni makundi. Tunafahamu kuna akaunti za makundi kama wamama. Wale mnawawekaje kwenye mfumo wa bondi ambao utakuwa na arrangement waendelee kuelewana mnapotoa hili gawio, mnawekea mfumo gani? Na pia mnawapokeaje na makundi yao?
Kwanza makundi yanakubalika. Mtu anawekeza kama mtu binafsi, kama kundi, kama biashara, kama taasisi, kama serikali pia inaweza ikawekeza. Sasa kwenye swala la kundi, kundi kwanza tayari limeshakuwa organized, yani ina maana mnajiita labda Salma Group or something. Kwa hiyo group lenu tayari mmeshajiorganize, mpaka mmefungua account, ina maana tayari mmeshatambulika. Kwa hiyo sisi faida tutaiweka kwenye account yenu ya kikundi. Kwa hiyo kulingana na taratibu zenu za kikundi mtagawana ile faida.
Yeah, mtajijua wenyewe kule jinsi.
Yes.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.